Tunasemaga kwamba Alikiba anadharau na jeuri, lakini jamani, mbele ya hichi chuma Richard ndugu yake na Tin White, jamani, tumegonga mwamba. Miongoni mwa watu ambao tayari wameshaweka kwamba ni chuki ya milele, basi ni mtu kama Sallam SK na Diamond Platnumz. Kwa sasa wapo kwenye kiunga cha bifu na Richard ambaye kwa sasa moja kwa moja haongei nao mpaka kifo. Na miongoni mwa watu pia ambao kawaongelea sana ni Sallam SK kwamba ni mtu ambaye ana maneno machafu sana na alizungumza bila ya kupepesa macho ndani ya East Africa Radio alipokuwa anazungumza na Rich Msafi na kuweka wazi kwamba Sallam SK ambaye alikuwa ni meneja wa Diamond Platnumz, hivi sasa pia Sallam SK na Diamond wamezinguana, kila moja anafanya mitikasi yake, lakini kwambie kabisa kwamba yani miongoni mwa kitu ambacho Richard inabidi pia ajitathmini kuwa na kinyongo cha milele kama hichi cha kutokuongea na Sallam SK lakini pia na Diamond Platnumz ni ushamba wa hali ya juu sana. Hatuwezi tukamsemea, lakini pia nafikiri yeye kama mwanaume, nafikiri hizi ni tabia ambazo huaga wanawake wanazileta kuwa na vinyongo vya milele, lakini mtu kama yeye ambaye ninaamini kwamba anaweza kaflash na kama ni kumsamehe Sallam SK, na licha pia alichowahi kukifanya kwamba hakijawahi kumtoka, kwa kuwa chanzo cha ugomvi wa Rich Mavoko na Sallam SK ni baada ya Sallam SK kuongea maneno mabaya mbele ya bi mkubwa wake Rich Mavoko, yani kwamba kuna maneno ambayo aliyazungumza ya bi mkubwa wake kiasi kwamba Rich Mavoko akaona kwamba huyu mwamba hastahili na hafai kabisa kuwa karibu yangu. Ukienda the same pia kwa Diamond, ni miongoni mwa watu pia ambao nakwambia kwamba wanapenda sana kuangalia maslahi yao binafsi, na ni mtu pia ambaye anakwambia kwamba huaga hapendi mwenzake aweze kuwa mbele zaidi yake. Kwa nafikiri kila mmoja amemzungumzia kwa wakati wake. Sallam SK na Diamond Platnumz kwa sasa wapo kwenye bifu zito na kaka yetu Richard ambaye ni ndugu yake na Tin White. Cha msingi sasa tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni Hatuboy Media, ila maisha bwana.